Msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vingine ambavyo ni vizuri sana, hautadiriki kuvikosa. Katika mfululizo huu tunakwenda kuangalia kwamba ikiwa vitabu vitakatifu vinamtangaza Mungu wetu kwamba ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema, kwa nini basi uasi, uovu, magonjwa, vifo, ajali, vita na maasi juu ya uso wa dunia yametoka wapi? Kwa nini mwanadamu anapata tabu namna hii? Kwa nini mwanadamu anasumbuka magonjwa ya kutisha? Ni kwa nini tunashuhudia vifo, tunashuhudia maradhi ya kutisha katika uso wa dunia huu? Kwa nini haya yote yanatokea ikiwa Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema na mwenye upendo? Ni nini hasa chanzo cha uovu katika dunia hii tunayoikalia? Karibu sana kwa furaha unifuatane pamoja nami katika mfululizo wa mada hizi tunapoangalia hasa hasa dhambi ilitoka wapi, uovu ulitoka wapi, magonjwa na maradhi ya kutisha kama vile ukimwi, kansa na maradhi mengine yasiyoelezeka yanayoshambulia mwanadamu yalitoka wapi hasa haya yote? Je, Mungu aliumba uovu huu? Hizi ndizo mada tutakazoangalia katika mfululizo wa vipindi vinavyofuata. Karibu sana ufuatana nami na nikukaribishe tu ku like na kusubscribe kwenye channel hii ili kila nitakapokuwa nikileta mfululizo wa mada hizi uwe wa kwanza kupata ujumbe huu. Bwana akubariki sana unapofuatana nami katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31 inasema hivi: Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuwa amemaliza uumbaji wake, kila alichokiumba hakikuwa na dosari. Katika dunia hii hakukuwa na ubaya, kila kitu kilikuwa ni chema sana. Baada ya uumbaji, dunia ilipotoka katika mikono ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nzuri na ya kupendeza. Mabonde, milima, mito, bahari, maziwa na kila aina ya uoto wa ardhi vilikuwa ni vyema sana. Hakukuwa na dosari yoyote. Biblia inatangaza kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam akamweka katika makao aliyomtengenezea, na makao hayo yaliitwa bustani ya Eden, ambayo nayo ilikuwa nzuri ya kupendeza. Ilikuwa na kila aina ya miti, kila aina ya maua. Hivyo kulikuwa na mandhari nzuri iliyokuwa ni mwafaka kwa Adam na mkewe Hawa ama Eva kuishi katika bustani hiyo. Katika aya 19 Mwanzo sura ya pili nasema hivi: Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu lilikuwa ndio jina lake. Kwa hiyo Mungu akamfanyizia wanyama pia Adamu, akampa aweze kuwapatia majina. Hivyo Adamu alikuwa ni mmiliki, alikuwa ni mtawala wa dunia hii. Na ndivyo ambavyo vitabu vitakatifu vinatuambia kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili awe mtawala wa dunia hii. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 na 27, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya ardhi. Kwa hiyo Adamu aliumbwa kuwa mtawala wa ulimwengu huu. Katika Qur'ani pia wazo hili linakubalika tunaposoma katika Sura ya pili aya ya 30 ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, anasema kwamba katika sura ya pili aya ya 30 anasema, na Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaweka khalifa katika ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuumba Adam awe ni khalifa katika ardhi hii, yani mtawala katika dunia hii. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri, kila kitu anakimiliki Adam. Kusingekuwa na hali ya kusumbuka kutafuta mali, kwa sababu mali ilikabidhiwa mikononi mwa Adam. Sasa hali ilikuwaje? Mambo yalikuwaje katika uzuri huu? Nini kilitokea baadaye? Kwa nini ubaya ukaja? Ndio hoja yetu ya msingi katika somo hili, ndio wazo letu la msingi. Ikiwa mambo yalitengenezwa ama yaliumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa mazuri namna hii, basi sasa uovu ulitoka wapi? Vitabu vitakatifu vinatueleza kwamba mambo yaliharibika katika bustani ya Eden. Katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, jambo fulani linatokea juu ya uso wa dunia huu ambalo halikuwepo. Biblia inashuhudia, inasema kwamba Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Nyoka anakuja kwa Eva na hoja, anamuuliza ati hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, msile matunda ya miti yote ya ardhi? Nyoka analeta pendekezo, analeta hoja, nyoka analeta swali kwa Eva. Analeta swali nyoka kwa Eva, anamuuliza kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, msile matunda yote ya bustani? Basi mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula. Biblia inazungumza habari ya kiumbe anayeitwa nyoka. Lakini cha ajabu ni kwamba tunaona kwamba huyu nyoka anazungumza. Si kawaida nyoka kuzungumza kwa kweli, kwa sababu aliyepewa uwezo wa kuongea, kuzungumza na kuwasiliana ni mwanadamu. Lakini iweje huyu nyoka anaanza kuzungumza? Basi huyu nyoka atakuwa sio nyoka wa kawaida, ni nyoka, ni kiumbe kingine zaidi ya nyoka. Kwa sababu ikiwa nyoka anazungumza, lazima tujiulize kwa nini nyoka azungumze? Atakuwa si nyoka wa kawaida, isipokuwa ni kiumbe kingine tofauti na nyoka. Kwa kweli Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 9 inasema kwamba nyoka ni Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari za nyoka inamaanisha Shetani. Na kwa nini? Kwa sababu kwamba katika bustani ya Eden nyoka, Ibilisi anakwenda kwa Eva akiwa ameficha umbo lake halisi na anavaa umbo la nyoka, anajifananisha na nyoka. Unajua, hii si ajabu kwamba viumbe vya mbinguni wanao uwezo wa kutoa umbile la kiumbe kingine chochote. Tumeshuhudia hata majini, mashetani yakija kwa wanadamu, yakitokeza kwa wanadamu wakati mwingine kama paka ama kama kiumbe mwingine wa kawaida mwanadamu. Kwa hiyo huo uwezekano upo. Na unajua nje ya mwanadamu hapa ipo nguvu iliyo nje ya mwanadamu. Na ndio maana hata wachawi kwa kutumia nguvu ya giza wanaweza kujibadilisha akawa fisi, akawa paka, akawa mjusi, akawa kiumbe kingine chochote kile. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kiumbe fulani kujikamafrage, wazungu wanasema kujibadilisha. Kwa hiyo shetani alijibadilisha akajikamafrage, akajifananisha na nyoka na akaanza kuzungumza na Eva ili Eva asiweze kumtambua. Lakini wazo analoleta huyu nyoka ambaye kwa kweli maandiko yanasema ni shetani, analeta wazo akisema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Tunataka tuiangalie kauli ya Mwenyezi Mungu kwa hawa wazazi wetu, hasa hasa ilikuwa ni nini?
Ilikuwaje kauli hii na namna gani shetani alijaribu kupindua kauli hii? Inasema Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili ukianzia aya ya 15 inasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa sikiliza swali la nyoka ama shetani kwa Eva lilivyokuwa. Akamwambia mwanamke, yaani huyo shetani, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Si kweli kwamba Mungu aliwaambia wasile matunda yote, isipokuwa aliwaambia wasile katika mti mmoja tu, ambao mti uliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini nyoka anamwambia Eva kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, msile matunda yote ya bustani, kwa sababu anataka ili waanze kuzungumza. Analeta hoja ili kwamba mazungumzo yawepo kati ya Adam, kati ya Eva na huyu nyoka. Na hivyo anapendekeza hoja ambayo kwa vyovyote vile Eva atajitia mjanja kuanza kujibizana na shetani. Na ndivyo ilivyokuwa katika aya ya pili. Anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo Eva analeta ajenda halisi, na ajenda aliyokuwa amekusudia shetani ni kuhusiana na ule mti waliokatazwa. Na hapa Eva anajipambanisha, anasema wazi kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaambia kwamba matunda yote wale, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya wasiale. Kwa hiyo hoja ya Ibilisi imefanikiwa ni kumleta wazo moja kwa moja katika kujadili huo mti waliokatazwa. Kwa hiyo tunaona katika maandiko matakatifu kwamba Mungu alikuwa amewaweka Adam na Eva katika bustani ya Eden, na amewaambia kwamba mtakula matunda ya mti yote, lakini mti mmoja msiule, na ameweka hivyo kama katazo, kama sheria ambayo kuona kwamba wanadamu wataweza kumtii Mwenyezi Mungu, kuona iwapo mwanadamu atakuwa mwaminifu kiasi cha kutosha kutii sauti ya Bwana wake. Wazo hili pia linakubalika ndani ya Qurani tunaposoma Qurani sura ya pili aya ya 35. Qurani sura ya pili aya ya 35 inasema hivi, nitasoma ndani ya Qurani sura ya pili aya ya 35 inasema kwamba na tukasema, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika pepo, yaani bustani, na kuleni humo maridhawa popote mpendavyo, wala msiukaribie mti huu, msije mkawa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kumbe, hata kwa mujibu wa Qurani, Mungu aliwaweka wazazi wetu Adam na Eva ama Adam na Hawa waweze kukaa katika bustani ya Edeni, na akawaagiza kwamba kuleni katika miti yote isipokuwa tu msikaribie mti mmoja, nao mti huo uliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa sikiliza shetani, kwa sababu ameshamteka Eva na kumweka katika lile alilokusudia katika ule mti ambao ulikatazwa na Mungu, na nia yake ni kuwapotosha, ni kuwakosesha juu ya amri ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza anavyosema. Anasema kwanza Eva anasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Sikiliza shetani anavyokuja kwake kwa umbo la nyoka, anamwambia nyoka akamwambia mwanamke, Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sikiliza danganyo la shetani. Anawaambia Adam na Eva kwamba anamwambia, sikiliza hoja ya shetani, anamwambia Eva kwamba ati watakapokula katika mti huo ambao Mwenyezi Mungu aliwakataza watajua mema na mabaya, halafu watafanana na Mungu. Kwa hiyo shetani anapandikiza hali ya kutoridhika katika moyo wa mwanamke, hali ya kutotosheka, hali ya kutojitosheleza, kwamba kile alichokuwapatia Mungu hakitoshelezi, isipokuwa wanahitaji kingine zaidi, nacho kingine hiki ni kufanana na Mwenyezi Mungu. Hii ni kufuru kubwa kabisa na ni wazo baya kabisa ambalo anapandikiza shetani ndani ya moyo wa mwanamke, kufanana na Mungu. Lakini jambo lingine analopandikiza shetani ndani ya moyo wa mwanamke ni hali ya kutilia mashaka maneno ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu alichokuwa amewaambia kwamba amekosea, kwamba neno la Mungu sio sahihi, isipokuwa linahitaji kufanyiwa marekebisho kidogo, kwamba Mungu hakumaanisha alichokuwa amemaanisha. Sasa hii ndiyo dhambi kubwa inayoula ulimwengu katika nyakati hizi. Tokea wakati huu Eva alipokubali madanganyo haya, kukawa kumezaliwa ndani ya moyo wake tamaa ya kufanana na Mungu, tamaa ya kutukuzwa, tamaa ya kutaka kuabudiwa. Ikiwa leo katika uso wa dunia hii kuna wanadamu wanaotaka kujitukuza, kuna wanadamu wanaotaka kuabudiwa, kuna wanadamu wanaojitafutia utukufu na sifa kubwa, ni kwa sababu chanzo chake ni kwa Ibilisi. Tutakuja kuona katika masomo yanayotangulia kwamba hii hali ya kutaka kufanana na Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo dhambi iliyomwangusha Shetani. Hii ndiyo dhambi iliyomfukuza Ibilisi kutoka katika makao ya pepo ya mbinguni. Lakini hoja ni kwamba mambo mawili tunayoona hapa mabaya kabisa anayoyapandikiza Ibilisi kwa mwanamke ni haja ya kutilia mashaka neno la Mwenyezi Mungu. Eva akaongozwa kutilia mashaka neno la Mwenyezi Mungu. Eva akaongozwa kujitafutia utukufu wa kufanana na Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ni dhambi kubwa. Ikiwa leo dhambi iko mbaya zaidi ulimwenguni, ni dhambi ya kutilia mashaka maneno ya Mwenyezi Mungu. Atawaongoza wanadamu popote katika dunia hii watilie mashaka maandiko matakatifu. Ikiwa leo kuna watu wanatilia mashaka maandiko matakatifu, wakisema kwamba maandiko matakatifu haya hayafai tena kufuatwa, maandiko matakatifu hapa haya yanachosema sicho ndiyo chenyewe. Ikiwa kuna tafsiri potovu zinaletwa juu ya mwanadamu, zile zilizolenga kumkosesha mwanadamu kwa Mungu wake, ni kwa sababu zilianza kwa Ibilisi. Ibilisi alikuja anatafasiri kinyume neno la Mwenyezi Mungu, anamuongoza Eva kutilia mashaka neno la Mwenyezi Mungu. Dhambi mbaya kabisa hiyo. Kwa hiyo tunaona baada ya tukio hilo, Biblia inasema kwamba Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Jambo lingine linalotiwa hapo ni jambo la kujua mema na mabaya. Mwanadamu alipokuwa ameumbwa, Mungu, sikiliza, ni tulisoma hapo mwanzo kwamba Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Yaani sisi wanadamu kabla ya dhambi hii kuingia ulimwenguni tuliumbwa kufahamu mema tu na wala sio mabaya, kwamba tungeishi tukitenda matendo mema bila kukosea, bila kufanya ubaya wowote. Mabaya tusingeyajua, tungejua mema tu, kutenda mema tu ndio tulikoumbiwa. Lakini Ibilisi anaongeza, anamwambia mwanamke kwamba mtajua mema na mabaya. Kwa hiyo Eva akawa ameongozwa Katika sio tu kulitilia mashaka neno la Mwenyezi Mungu, sio tu aliongozwa kujitukuza na kutaka kufanana na Mungu, lakini pia akaongozwa kufahamu uovu, ubaya ambao hakuumbwa kuufahamu. Haya ndio mambo ambayo yanaingia, haya mambo ndiyo yanajitokeza tunapoyaona, tunaona haya yanajitokeza. Kwa hiyo ikiwa leo kuna mabaya yanatendeka, ni kwa sababu Ibilisi aliwaongoza wazazi wetu wa kwanza kuyafahamu mabaya, kuyajua, kuyatenda. Leo wanadamu wamekuwa wabunifu, ni wataalamu wa kubuni ubaya, ni wataalamu wa kubuni mambo machafu juu ya uso wa dunia hii. Kila aina ya uovu na uozo na uchafu unabuniwa hapa kila leo, kwa sababu mwanadamu amekuwa mtafiti wa mambo mabaya. Ikiwa ni mambo ya kijamii, ikiwa kuna ubakaji, ikiwa kuna uzinzi, ikiwa kuna uasherati, ikiwa kuna ulawiti, ikiwa kuna ushoga, ikiwa kuna usagaji, ni mabunifu ambayo mwanadamu ameambiwa na shetani kwamba atayafahamu, atajua mema na mabaya. Kwa hiyo wanadamu wamekuwa wabunifu wa mabaya. Leo hii watu wako wataalamu wa mitindo ya inayomwongoza mwanadamu katika mabaya, mitindo ya mavazi inayomwongoza katika kutenda mabaya, mitindo ya mwonekano, style, lifestyle ya mwonekano ambayo ni mibaya inamuongoza mwanadamu katika kutenda ubaya. Sayansi na teknolojia vimeendelea sana katika kubuni ubaya, katika kubuni mambo mabaya, kwa sababu tumeona katika maandiko haya ni kwamba shetani alimuongoza mwanadamu ama mzazi wetu wa kwanza aitwaye Eva kutambua mambo mabaya ambayo hakuumbwa kwayo. Sasa sikiliza, Qur'ani pia inakubaliana na wazo hili. Katika tuendelee katika sura hiyo hiyo ya pili aya 36 inasema, lakini shetani akawatelezesha wote wawili na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni shetani ndiye aliyewatelezesha. Hebu katika sura ya saba tuangalie vizuri sura ya saba ndani ya Qur'an. Sura ya saba, kumbuka kwamba somo letu tunataka kuangalia uovu ulitoka wapi, mabaya yalitoka wapi. Tumeanza kuona mbunifu wa mabaya ni shetani ambaye anawaambia wazazi wetu kwamba watajua mema na mabaya. Sasa sikiliza Qur'ani pia sura ya saba, tuangalie katika sura ya saba ndani ya Qur'ani, sura ya saba, na labda nitaanza na aya ya 19. Sura ya saba aya yenyewe ni ya 16. Sikiliza, anasema hivi: nawe Adam, Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, nawe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani, yani hiyo pepo, na kuleni humo maridhawa popote mpendavyo, wala msiukaribie mti huu, msije mkawa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Aya 20, basi shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichua tupu zao walizofichiwa. Kwa hiyo shetani aliwatia wasiwasi. Ni shetani huyu ndiye aliyewaongoza. Aya 22, basi shetani akawateka kwa hadaa walipouonja ule mti, aliwateka kwa hadaa, tupu zao zikafichuka, wakaanza kujibandika majani ya kwenye bustani. Kwa hiyo kumbe Qur'ani nayo inakubaliana kwamba ni shetani aliyewaongoza kufanya jambo hili, ni shetani aliyewaongoza kumwasi Mungu, ni shetani aliyewaongoza kuiasi amri halali ya Mwenyezi Mungu. Lakini bahati mbaya ni kwamba baada tu ya kula lile tunda walilokatazwa, Adam na Eva wakajiona wako uchi. Sikiliza, Biblia nayo inakubali jambo hili. Anasema hivi aya ya 7. Ngoja nianze aya ya 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamaniwa Maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Aya 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyizia nguo za majani ya mti. Ona hasara iliyowapata wazazi wetu. Walikuwa na nguo za utukufu. Nguo hizi za utukufu zilificha tupu yao. Kwa hiyo Adam na Eva, wazazi wetu wa kwanza, nguo hizi za utukufu ziliwafanya waonekane kuwa wamesitirika, hawakuwa na haja ya nguo. Leo hii kama tunavaa mavazi haya tunayojishonea wenyewe ni kwa sababu ya dhambi. Tulikuwa na nguo kama za malaika, nguo zenye utukufu tupu zisionekane. Ni nguo ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewatengenezea wazazi wetu, nguo za utukufu. Bi maana kwamba nguo hizi za utukufu zilikuwa ni mng'aro ambao usingeruhusu mwili wa mwanadamu kujiachia ama kuwa wazi. Kwa hiyo lilikuwa ni vazi takatifu ambalo Mungu amewatengenezea, vazi kama ambalo viumbe wa mbinguni na malaika wanavaa. Lakini baada ya kula tunda hili, Biblia inasema na Qur'ani pia inasema nguo hizi za utukufu zikapotea. Anasema wakaanza kujibandika majani ya kwenye bustani. Biblia naye inasema wakajifanyia nguo za majani ya miti, anasema kwamba Biblia inasema wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kujifanyia nguo ya majani. Wewe fikiria kwamba majani kweli yanaweza kustiri tupu? Kwa vyovyote vile nguo ambayo mwanadamu atatengeneza baada ya hapa ni nguo isiyoweza kustiri tupu yake. Kwa hiyo lakini Mungu badala yake sasa, baada ya kuwa ameasi, sikiliza tendo lililofuata baada ya kuwa ameasi. Aya ya 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Jambo lingine la tatu linalotokea hapa ni kwamba kwanza wameasi amri ya Mwenyezi Mungu, wamemkataa Mungu, wamekataa neno la Mwenyezi Mungu, wamepinga neno la Mwenyezi Mungu, na badala yake nguo ya utukufu imetoka. Wamekula lile tunda, nguo ya utukufu ikatoka, na baada ya nguo kutoka, sasa Adamu anajifanyia nguo ya bandia, na baada ya kujifanyia nguo ya bandia, aibu na haya ya uso inampata Adam na Eva, wazazi wetu wa kwanza, wakapatwa na aibu. Kumbe kumwasi Mungu kunaleta aibu, kunaleta haya ya uso. Mtu anapotenda dhambi, kifuatacho ni aibu. Sidhani kwamba kuna amani katika wenye dhambi. Biblia inasema wenye dhambi mioyo yao ni kama bahari iliyochafuka, hawana amani siku zote. Na kwa maana hivyo wazazi wetu hawakuwa na amani, aibu na haya ya uso ikafuata. Na ndivyo ilivyo rafiki yangu, ukifanya dhambi, ukitenda jambo ambalo lisilokubalika katika jamii, kinachofuata ni aibu katika jamii, aibu kwa watu wanaokuzunguka. Dhambi inaaibisha, matendo maovu yanaaibisha. Adam na Eva wakajificha, wakamkimbia Mungu. Kwa hiyo mwanadamu baada ya tendo hili la kumwasi Mwenyezi Mungu, kilichofuata ni wanadamu kumkimbia Mungu. Hapo tunaona wazazi wetu wakawa wana faraka na Mungu. Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 59 aya ya 2 nasema, bali maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Kumbe dhambi inaleta faraka, inaleta kukinzana na Mungu. Na mwanadamu siku zote mwenye dhambi hakaribiani na Mungu, atamkimbia Mungu. Na ndivyo lilivyotokea kwa Adam na Eva. Lakini wakati mwanadamu anakimbia, Mungu yeye anamtafuta mwanadamu. Katika aya hiyo inayofuata hiyo aya ya 8 inasema kwamba Bwana Mungu wakajificha ili Bwana Mungu asiwaone. Aya ya 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Adamu anasema katika aya ya 10, anasema akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu anaitwa na Mungu amejificha, na anasema niko uchi. Amejitambua kwamba yuko uchi, yuko mtupu. Qurani pia inakubaliana katika aya 22 anasema na Mola, sura ya 7 tuliyokuwa tunasoma aya ya 22 anasema na Mola wao akawaita. Na alipo Mungu anawaita, anawatafuta. Wamekimbia, wamejificha, lakini Mungu anawatafuta, anawaita. Na anapowaita Adamu anaanza kujitetea, nimejificha kwa sababu najiona ni uchi. Mungu anasema, je, sikuwakatazeni mti huo na kuambia kwamba shetani ni adui yenu wa dhahiri? Shetani ni adui yenu. Kwa nini unajificha Adamu? Biblia inasema, anasema Mungu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa wewe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Aya 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote na kuliko wanyama wote walioko mwituni. Kwa hiyo kinachofuata hapa tunaona ni kwamba kumbe Adam na Eva baada ya kula yale matunda, baada ya kuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu kula kwa matunda yale kwa kweli kuliwakilisha uasi dhidi ya amri takatifu ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo inaleta aibu, inaleta hofu, inaleta kujitenga na Mwenyezi Mungu. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwa sababu Mungu wetu amesema ni Mungu mwenye upendo, yeye ndiye akaanza juhudi ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea, aliyekimbia, aliyeasi. Siku zote Mungu atakuwa na juhudi ya kumtafuta mwanadamu amrudishe kwake. Siku zote Mungu atafanya juhudi ya kumrudisha mwanadamu aje kwake. Tutaona katika masomo yanayofuata namna ambavyo juhudi za Mungu tokea hapa zilianza za kumtafuta Mungu kuhakikisha kwamba anamrejesha tena katika bustani hii ambayo aliumba na kusudi lake liweze likatimia. Ni jukumu la Mungu likawa ni kumtafuta mwanadamu, lakini mwanadamu siku zote ni kumkimbia Mungu. Siku zote Mungu atamsogelea mwanadamu, lakini siku zote Ibilisi atamshawishi mwanadamu kumkimbia Mungu, kumwasi Mungu, lakini Mungu hatachoka, ataendelea kumtafuta mwanadamu mpaka tu ampate na kumrejesha, isipokuwa wale ambao watakataa. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, siku zote anasukuma mbele kuhakikisha kwamba nitamtafuta huyu mwanadamu aliyeasi na kunikimbia. Lakini hoja ya msingi nyingine tunayoona hapa ni kwamba baada ya tukio hilo, Mungu anapoanza kuwahoji, hakuna hata mmoja anayekubali kutubu kusema kwamba Mwenyezi Mungu, kweli mimi nimeasi ile amri takatifu uliotuambia. Lakini siku zote ni kutafuta tu sababu. Bwana Adam anapoulizwa anasema ni huyu mwanamke, ikimaanisha kwamba Mungu ndiye aliyekosea kumuumba huyo mwanamke na kumpatia. Asingeumba huyo mwanamke, huenda Adam asingeasi. Ni huyu mwanamke uliyenipatia. Anamsukumia tena Mungu makosa badala ya yeye kusimama na kutubu kwamba kweli nimekula. Hoja ni swali ni kwamba je, umekula? Ya nini kuzunguka usema ni huyu mwanamke? Unaposema huyu mwanamke ni kwamba hukula ama vipi we Adam? Lakini jambo lingine tunaloliona hapa ni kwamba Eva naye anapogeukiwa anasema, sio mimi bana, ni huyu nyoka. Sema umekula? Ni huyu nyoka. Mwisho wa wakati ndipo tunaona laana inaanza kutolewa kwa mmoja baada ya mwingine. Laana ilianza kutolewa kwa nyoka. Biblia inasema kwamba aya 14, tuko aya 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kumbuka kwamba nyoka naye anapata laana, lakini anayelaaniwa hapa ni Ibilisi aliyetoa umbo la nyoka. Na kwa sababu Nyoka huyu amebeba Ibilisi, amebeba cheo cha amechukua Ibilisi, amechukua umbo la huyu nyoka. Basi matokeo yake nyoka huyu analaaniwa na laana inaendelea. 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Kwa sentensi hii ni pana sana, na huenda tukipata nafasi tutaongelea somo tu linalotokana na aya ya 15. Nini maana yake? Ufafanuzi wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 15 ni somo linalojitosheleza la muda wa kutosha kabisa. Lakini twende katika aya ya 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mwanamume, naye atakutawala. Shida imeanza kuingia katika uso wa dunia kwa sababu ya dhambi iliyoanza katika bustani ya Edeni. Angalia sasa, mwanamke anapata adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Leo hii kina mama wakijifungua, ikiwa kuna maumivu, wakati mwingine wanapata maumivu ya kutosha kabisa. Uzazi sio raha, yani ni shida, ni maumivu yasiyoelezeka. Sisi wanaume tunaweza tusielewe hivi, lakini ongea na kina mama wazazi watakwambia maumivu, uchungu wa kuzaa jinsi ulivyo na maumivu, lakini ni kwa sababu hii kwamba mwanadamu, mwanamke anazaa kwa uchungu ni kwa sababu ya kosa lile lililofanyika katika bustani ya Eden. Katika aya inayofuata jambo linamgeukia mwanamume katika aya ya 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikukataza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Sikiliza, makosa ya wazazi wetu wawili hawa yamesababisha ardhi ikalaaniwa, ardhi isitoe mazao, nchi isitoe mazao yake kwa uzuri wake na kwa ubora wake kama ilivyotarajiwa. Sasa Adam ni lazima ailime ardhi na kuipanda ili ahangaike, atakula kwa jasho. Leo hii ikiwa wanaume wanahangaika katika kutafuta chakula hakipatikani, ikiwa wanahangaika katika kutafuta kipato cha familia hakipatikani, ni kwa sababu laana ilianzia katika bustani ya Edeni baada ya makosa kuingia. Ikiwa leo hii kina baba wanatoka jasho, nenda bandarini ukaone makuli wanavyobeba mizigo kwa jasho, nenda masokoni kina baba wanavyobeba magunia ya kilo 100 kutafuta riziki, jasho linawatoka. Nenda shambani ukaone wanavyolima kwa tabu. Lakini ni kwa sababu tuliasi, wazazi wetu waliasi amri takatifu ya Mwenyezi Mungu, laana ikaijia dunia. Lakini Biblia inasema michongoma itaota, nchi imeharibika. Michongoma ni miiba inayotuchoma, vitu vinavyohangaisha maisha yetu. Iko michongoma ya aina mbalimbali inayoota na kumsonga mwanadamu. Michongoma ya magonjwa, michongoma ya kila tabu inayomchoma mwanadamu. Ardhi imelaaniwa isitoe mazao yake kwa ubora kama ilivyo. Kwa hiyo wapendwa, dhambi ilipoingia ulimwenguni haikuishia tu kuleta athari kwa Adam, lakini imeleta mpaka kwa vitu anavyovitawala Adam, kwa sababu Adam alipewa awe mtawala wa ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu pia unalaaniwa kwa sababu ya Adam. Laana inaupata ulimwengu kwa sababu ya dhambi ya Adam. Sikiliza neno la Mungu linasema kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu ya Adam. Wapendwa, ikiwa kuna matatizo katika ardhi yetu, ikiwa uoto unaharibika, ikiwa ardhi haitoi mazao, ikiwa tunalima Hatupati mazao ni kwa sababu ardhi inalaaniwa kwa dhambi zetu. Na kwa kadiri dhambi inaposhamiri juu ya uso wa dunia, tunaona kwa mujibu wa aya hii, kumbe dhambi ya mwanadamu inaleta laana kwa ardhi. Kwa maana hiyo basi, kwa kadiri mwanadamu atakavyozidi kuwa mwenye dhambi hapa duniani, ndivyo ardhi itazidi kulaaniwa, ndivyo mazao hatutapata. Sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Isaya. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura ya 24 aya ya 4. Sikiliza Biblia inavyosema. Isaya 24 aya yenyewe ni ya 4. 24 aya ya 4, kitabu cha Isaya, sikiliza kinavyosema. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Yaani dunia hii kwa kadiri wanadamu watakavyozidi kuasi sheria ya Mungu, ndivyo dunia itakavyozidi kulaaniwa. Adam na Eva waliasi sheria ya Mungu. Mungu anasema msile katika mti huu, wao wanakula katika mti huu. Wamelaaniwa. Na kwa sababu wamelaaniwa, ardhi nayo ikalaaniwa kwa sababu wameasi sheria ya Mungu. Na kwa kadri mwanadamu atakavyozidi kuasi sheria ya Mungu, Biblia inasema dunia inalaaniwa. Kwa sababu gani? Wamebadili amri za Mungu, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ikiwa dunia hii inalaaniwa, inakuwa na ina uoto unaharibika. Tunaona watu wakilima mazao siku hizi, wadudu wengi wa mazao mwanadamu hapati. Mtu anahangaika kulima, analima heka nzima, mahindi anapata debe moja, anahangaika kufanya kazi juu ya uso wa dunia, lakini mambo haya hayakai vizuri. Ni kwa sababu dunia imelaaniwa. Na kwa nini dunia ilaaniwe? Kwa sababu wanadamu wanaasi sheria za Mungu. Zipo sheria nyingi. Sikiliza hapa, hii ni amri ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempa Adam. Adam, Mungu amesema usile katika mti huu. Mwanadamu akala katika mti huu. Je, leo katika maandiko matakatifu haya, katika Biblia, yapo mambo ambayo Mungu amesema, vipo vitu ambavyo Mungu amesema usivile, halafu mwanadamu anavila. Sikiliza, lilikuwa kosa dogo kwa mtazamo wa Eva kwamba kweli anatukataza tu chakula. Ilikuwa ni kosa la chakula katika mti wa bustani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Eva anachuma, anakula lile lililokatazwa sile. Je, leo katika Biblia, chunguza rafiki yangu, ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, chunguza katika maandiko matakatifu. Je, yako mambo ambayo Mungu amesema, vipo vitu ambavyo Mungu amesema usile, na sasa wanadamu wanakula. Kwa kula vitu hivyo tu inaleta laana juu ya uso wa dunia. Unaweza usiamini, kama vile ambavyo Eva pia hakuamini kwamba tunda tu linaweza likaharibu. Yako mambo, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, yako mambo rukuki ambapo Mungu, soma mwenyewe kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11, yako mambo mengi, vitu vingi Mwenyezi Mungu alisema usile hiki, usile hiki, usile hiki, lakini leo wanadamu wanakula, wameasi sheria ya Mungu. Biblia inasema kwamba wamebadili amri za Mungu. Amri za Mungu, chunguza maandiko matakatifu. Je, kuna amri ambazo Mungu alizitoa? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17 zimejaa maagizo na amri za Mungu. Je, chunguza mwanadamu kama unaasi. Mungu anasema usizini, mwanadamu anazini. Mungu anasema usiibe, mwanadamu anaiba. Mungu anasema usiue, mwanadamu anaua. Mungu anasema usichonge sanamu, mwanadamu anachonga sanamu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, itakase siku sita, fanya kazi yako, tende mambo yako yote, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mwanadamu anavunja. Kwa nini laana isiile dunia kwa sababu hiyo? Kwa nini laana isiile dunia? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba pindi tu mwanadamu anapoasi sheria ya Mungu, basi tayari dunia inalaaniwa. Leo hii watu wanakaa, viongozi wakubwa wa dunia wanakutana katika Umoja wa Mataifa kuangalia hali ya hewa inavyochafuka, dunia inavyoharibika. Wanakaa katika mabaraza ya Umoja wa Mataifa kunusuru ardhi, kunusuru dunia yetu hii inachakaa, inazidi kuchakaa. Na wapendwa, dunia itaendelea kuchakaa maadamu mwanadamu ataendelea kuasi amri za Mungu. Salama yetu pekee ni kurudi katika maandiko matakatifu na kuangalia Mungu alisema nini. Kwa hiyo wapendwa, hali ndiyo ikawa hivyo, dunia ikalaaniwa, Dhambi ikaingia ulimwenguni, vifo vikaingia. Sikiliza, katika tumalizie sura tuliyokuwa tunaenda nayo, Mwanzo sura ya kwanza. Sikiliza laana 19: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Mungu alituumba tuishi maisha ya milele, tukae milele na milele, lakini matokeo yake Adam na Eva wameasi amri ya Mungu, na sasa Mungu anatamka utakula kwa jasho la uso wako hata utakapoirudia ardhi, kwa sababu wewe mavumbi, katika mavumbi ulitwaliwa na mavumbini utarudi, kwa maana utakufa na kuzikwa mavumbini. Leo kama kuna vifo ni kwa sababu wazazi wetu waliasi amri takatifu ya Mungu. Ibilisi aliwatelezesha. Leo kama kuna magonjwa yanayoleta vifo ni kwa sababu Ibilisi aliwatelezesha wazazi wetu. Leo kama kuna magonjwa ni kwa sababu Ibilisi aliwatelezesha wazazi wetu. Leo kama kuna dhuluma iliyokithiri juu ya uso wa dunia ni kwa sababu Adam na Eva waliasi amri takatifu ya Mungu. Na nani aliwasababisha? Ibilisi aliwasababisha. Rafiki yangu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, vitabu vyote vitakatifu vinatuambia hivyo. Sikiliza, Qur'ani inamaliza anasema wakafukuzwa sasa katika bustani ya Edeni, wakaenda kutaabika katika dunia. Anasema aya ya 24, Mwenyezi Mungu akasema, shukeni nyinyi, kwa ninyi ni maadui na makao yenu na starehe itakuwa katika ardhi kwa muda. Akasema mtaishi humo na mtafia humo na kutoka humo mtatolewa. Unaona? Ardhi ikalaniwa, kifo kikaingia ulimwenguni. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Niende aya ya ngapi? Niende aya ya 5. Bwana akaona ya kuwa anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Siku zote mabaya yakaongezeka, mawazo ya mwanadamu yakazidi kuwa mabaya, dhuluma, dhambi ikazidi kuwa mbaya juu ya uso wa dunia. Nini kilisababisha? Shetani aliwaasi, aliwaongoza wazazi wetu kuasi. Nini kilisababisha? Shetani aliwaongoza wazazi wetu kutilia mashaka neno la Mungu. Nini kilisababisha? Shetani aliwaongoza wazazi wetu kutaka utukufu ili wajionyeshe kwamba nao wafanane na Mungu. Kwa sababu Ibilisi aliwaongoza wazazi wetu kuasi amri halali ya Mwenyezi Mungu. Katika somo letu lijalo tutaona ikiwa shetani ndiyo aliyotenda haya mambo yote, huyu shetani alitoka wapi? Je, Mwenyezi Mungu alimuumba shetani ili aje aweze kusumbua wazazi wetu hao? Huyu shetani yeye aliumbwa na nani? Mbona huku tumesoma kitabu cha Mwanzo, kila alichokiumba Mungu kilikuwa chema, na huyu shetani ni huyu mbaya, alitoka wapi? Shetani ni nani hasa? Huyu ambaye mwisho wa wakati anatuletea haya mabaya yote, huyu ambaye ni adui wetu. Vitabu vyote Biblia inasema kwamba kitabu cha Yakobo sura 5 aya 8, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kitabu cha Petro wa kwanza 5 anasema